Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ili kupambana na COVID-19, hospitali ya taifa la Tanzania Muhimbili yatenga sehemu maalum kwa ajili ya kunawa mikono. Mapigano Burkina Faso na hofu ya COVID-19 yafurusha wakimbizi kurejea Mali. Na je, wafahamu tofauti ya maneno mrundikano na mlundikano? Leo katika neno la wiki tutakupa ufafanuzi mwafaka. Baki nasi. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Anold Kayanda nikusalimu leo Ijumaa ya Aprili 3 mwaka 2020. Tanzania kama ilivyo katika mataifa mengine imeweka mikakati kwa ajili ya kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona au COVID-19. Hatua mbalimbali zinachukuliwa na serikali na pia mashirika binafsi yanaunga mkono juhudi za serikali. Afisa mawasiliano wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC DaresSalaam, Stella Vuzo, ametembelea hospitali ya taifa ya Muhimbili kushuhudia baadhi ya mikakati iliyowekwa kama sehemu ya juhudi za kudhibiti kuenea kwa virusi hivyo.
Nipo hapa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini DaresSalaam ambapo kama ilivyo ada shughuli za kila siku zinaendelea. Kila siku hospitali hii hupata wageni wengi ambao wanakuja kutembelea wagonjwa huku wengine wakifika hapa kusaka matibabu. Lakini mlipuko wa virusi vya korona umebadilisha taswira ya hospitali hii kama anavyoafiki Musa Hamisi.
Kwa kweli yani nimeona ajabu sana kwa sababu ili gonjwa la corona ambalo ni janga la kidunia limefanya Muhimbili iwe ya ajabu, kwa sababu hapo unapoingia, kabla hujaingia ndani kwanza kuna maji na sabuni special kabisa kwa ajili ya kuua vijidudu vyote ambavyo vina vile virusi vya corona. Mnanawa wote, muingie humu ndani mpaka munawe, na mnapotoka vile vile mnapuliziwa tena dawa mikononi. Ili kweli nimeona ajabu sana
Unamwambiaje Mo kwa kujitolea mabomba haya leo?
kweli. Amefanya kitu kimoja kikubwa sana, na mimi namkubali kwenye masuala ya jamii, yuko vizuri sana, amesaidia sana watu, mimi namkubali. Kwa hiyo nampongeza, na kama kuna wengine zaidi wajitokeze kwa wingi sana, wafanye kama alivyofanya Mungu.
Uwepo wa sehemu hii ya kunawa mikono katika hospitali ya Muhimbili ni kwa ufadhili wa Mo Dewji Foundation. Nimezungumza na mmoja wa wafanyakazi wa Mo Dewji Foundation, Rachel Chengule, ambaye ameelezea umuhimu wa wao kutengeneza sehemu hii ya kunawa mikono.
Hapa tumetengeneza sehemu za kunawia mikono ikiwa ni sehemu ndogo ya kusaidia serikali kupambana na juhudi za maambukizi ya corona COVID-19, na ni sehemu ndogo ya mradi ambao tunaendelea kufanya na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Na Muhimbili ni sehemu ambayo watu wengi wanapita, wanakuja kuona wagonjwa. Kwa hiyo tunapoweka sehemu kama hii ya wazi ya kunawia mikono, inamsaidia hata mtu anaporudi nyumbani kukumbuka kwamba kunawa mikono ni jambo la lazima. Kunawa mikono kunasaidia kuepuka maambukizi. Kwa hiyo pia anatembea nacho. Kuna mwingine hata hajui kwamba kuna hiki kitu. Tumeamua kutekeleza mradi huu ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi ambazo serikali na dunia nzima inafanya kupambana na janga la dunia la COVID-19, ambapo wote tunafahamu kwamba usafi ni sehemu ya jitihada za kupambana na huo ugonjwa, ikiwemo kunawa mikono mara nyingi uwezavyo. Awamu ya kwanza mabomba 27 na yote yanafanya kazi. Tumewafikia watu wa aina zote kwa awamu ya kwanza, bado walemavu na watoto ambao tunaendelea nao awamu ya pili.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR bado lina hofu kubwa juu ya ongezeko la ghasia nchini Burkina Faso, ghasia ambazo kila uchao zinafurusha watu kutoka kwenye makazi yao. Flora Nducha na ripoti kamili.
UNHCR inasema kuwa kadri ghasia zinavyosambaa kwenye ukanda wa Sahel, Burkina Faso tangu mwezi Januari mwaka huu imeshuhudia zaidi ya watu 838,000 wakisalia wakimbizi wa ndani, idadi ambayo inazidi kuongezeka kila siku, huku kuwasili kwa ugonjwa wa virusi vya korona COVID-19 kukiongeza chumvi kwenye kidonda cha ukosefu wa usalama. Msemaji wa UNHCR Babar Baloch akizungumza na waandishi wa habari kutokea Geneva, Uswisi kwa njia ya video, amesema kuwa mashambulizi kutoka kwa wapiganaji waliojihami pia yameathiri wakimbizi 25,000 wa Mali ambao wanaishi kwenye kambi zilizo maeneo ya ndani zaidi karibu na mpaka wa Mali na Burkina Faso. Amesema ghasia zimekumba majimbo 13 ya Burkina Faso ambako wiki iliyopita watu wapatao 32 waliuawa katika mfululizo wa mashambulizi, ili hali wengine kadhaa walijeruhiwa.
Idadi kubwa ya wakimbizi hao sasa wameamua kurejea nyumbani licha ya ukosefu wa usalama huko nyumbani kwao, wakiona kuwa ni bora zaidi kuliko ukimbizini, amesema Bwana Babar Baloch, akifafanua kuwa katika kambi ya Gudolubo iliyokuwa makazi ya wakimbizi 9,000, mashambulizi ya hivi karibuni yamesababisha isalie tupu kwa kuwa wakimbizi wa ndani wameamua kukimbia kusaka usalama kwingineko. UNHCR inasema kuwa wakimbizi hao waliona kuwa kwa sababu shule zimefungwa sambamba na kituo cha afya na kile cha usalama kwenye kambi yao, nusu ya wakazi wa kambi hiyo waliona bora wakimbie, na nusu yao waliofika katika maeneo ya Mpoti, Gao na Timbuktu walitaja ukosefu wa usalama kwa sababu ya kurejea nyumbani kutoka Burkina Faso. Nusu yao wamesaka hifadhi maeneo ya ndani mwa Burkina Faso ambapo takribani watu 2,500 wanaishi na wakimbizi wa ndani wa Burkina Faso kwenye mji wa Dori, ambako nako mazingira ya maisha si mazuri na huduma kama vile maji safi, afya ni ngumu kupatikana. Hali kadhalika wakimbizi wengine nao wamesema wanataka kurejea nyumbani Mali pindi vikwazo vitokanavyo na virusi vya korona vitakapolegezwa. Hata hivyo, msemaji huo wa UNHCR amefafanua kuwa pamoja na hali ilivyo kwa sasa, wanashirikiana na mamlaka kupatia wakimbizi wanaorejea nyumbani makazi, vifaa vya misaada ya fedha na kusaidia maisha yao sambamba na vifaa vinavyohitajika ili kukabiliana na janga la COVID-19.
Na punde ni neno la wiki. Leo mtaalamu wetu ni Onni Sigalla kutoka BAKITA Tanzania, ambayo ni Baraza la Kiswahili la Tanzania. Baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Anold Kayanda, tunasonga mbele. Umoja wa Mataifa umesema pamoja na hatua kubwa zilizopatikana katika kukabiliana na mabomu ya kutegwa ardhini kote duniani, mabomu hayo bado ni tishio kubwa. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Hayo yamo katika ujumbe wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres wa kuelekea maadhimisho ya siku ya kimataifa ya uelimishaji na msaada dhidi ya mabomu ya kutegwa ardhini itakayokuwa kesho Jumamosi. Katika ujumbe huo, Guterres amesema miongo iliyopita mamilioni ya mabomu ya kutegwa ardhini yalizikwa katika nchi kote duniani, kuanzia Cambodia hadi Msumbiji, nchini Angola na Afghanistan. Maelfu ya maisha ya watu yalipotea na ya wengine kubadilika daima kwa sababu ya hatua moja ya bahati mbaya. Ameongeza kuwa kilio cha asasi za kiraia mwanzoni mwa miaka ya 90 kiliusukuma mfumo wa kimataifa kuchukua msimamo dhidi ya matumizi ya mabomu ya kutegwa ardhini uliopelekea kuanzishwa mwaka 1997 kwa mkataba wa kupiga marufuku matumizi ya mabomu hayo na mikakati mingine muhimu, na kwamba leo hii nchi nyingi zimejitangazia kuwa huru bila mabomu hayo na zingine ziko mbioni. Kwa sasa dunia inakabiliwa na jinamizi kubwa la kiafya. Hatari zinazotokana na virusi vya korona COVID-19 zinalazimisha kila nchi na kila mtu kuchukua hatua ambazo zingeonekana haziwezekani wiki kadhaa zilizopita. Hivyo amesema ni kwa sababu hii ni kwamba maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya kimataifa ya uelimishaji kuhusu mabomu ya kutegwa ardhini yameondolewa. Mashindano ya mpira wa miguu yaliyotarajiwa kufanyika kwenye ardhi iliyosafishwa na kuondolewa mabomu yote ya ardhini yamefutwa. Hafla ambazo zinalenga kuleta pamoja jamii ya wanaochukua hatua dhidi ya mabomu hayo sasa itafanyika kwa njia ya mtandao endapo itawezekana. Walakini hata katikati ya janga hili hatuwezi kuiacha siku hii ikapita hivi hivi tu. Hatuwezi kuruhusu haki za watu wenye ulemavu kutotekelezwa. Mabomu, mabaki ya vifaa vya vita vya mlipuko na vilipuzi vingine vinatishia baadhi ya watu walio katika mazingira magumu kwenye jamii, wakiwemo wanawake wanaokwenda masokoni, wakulima, wafugaji wa ng'ombe, wahudumu wa kibinadamu wanaojaribu kuwafikia wale walio na uhitaji mkubwa.
Katibu mkuu amesema zaidi ya hayo, mafanikio ya jumuiya ya kuchukua hatua kupambana na mabomu ya kutegwa ardhini yanaonyesha kwamba kwa kufanya kazi pamoja tunaweza kufikia hatua ambayo awali ilionekana haiwezekani. Ujumbe wa wakati mwafaka kwa juhudi zetu leo hii ni kudhibiti maambukizi ya janga la COVID-19. Kwa mantiki hiyo, katibu mkuu ametoa wito, hebu na tukumbuke watu wanaoishi katika kivuli cha vifaa vya milipuko kuanzia Syria hadi Mali na kwingineko. Wakati huu watu wengi kote duniani wanafanyia kazi nyumbani salama, bado watasalia kuwa katika hatari, na wakati dunia inaibuka kutoka kwenye janga hili, wataendelea kuhitaji msaada wetu. Siku ya kimataifa ya uelimishaji na msaada dhidi ya mabomu ya kutegwa ardhini huadhimishwa kila mwaka Aprili 4.
Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Je, wafahamu tofauti ya maneno mrundikano na mlundikano? Ungana basi na mchambuzi wetu Onni Sigalla kutoka Baraza la Kiswahili la Tanzania BAKITA akifafanua zaidi.
Kuna haya maneno mawili, mrundikano au mrundikano. Nayotaka tujadili ni neno rundika na rundika. Rundika yenyewe ina maana ya kukusanya vitu vingi na kuviweka mahali pamoja ili kuwa na mpangilio maalum, na visawe vyake au maneno za kufanana na hilo ni kututika au papika au jumuisha. Lakini rundika linakuja kubeba maana nyingine kutokana na ile dhana ya mnyambuliko katika neno la msingi la rundika ambalo pia ni rundika likiwa na maana ya rundikana, ambalo ni kuwapo kwa vitu au watu sehemu moja pasipo utaratibu, au weka vitu vingi mahali pamoja bila kuwa na utaratibu maalum. Hii kwa maana ya limbika, jumuisha, kusanya na kadhalika.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Kwa niaba ya Anita Ruhinda ambaye amekuwa akisimamia upigaji picha na pia mchanganya picha Sumta Masoi, mimi ni Anold Kayanda nasema tukutane tena Jumatatu, ingawa unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali. Pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa heri.